Bwana, mambo vipi? Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha hapo chini umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa video mpya pindi nitakapokuwa na upload video mpya katika chaneli hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha ni biashara gani, biashara saba zitakazokupatia hasara ikitokea umezifanya. Japokuwa hizi biashara wapo ambao zimewapatia faida mamilioni ya pesa, lakini kwa wewe ambaye unajitafuta biashara ipi ufanye, uwe nazo makini sana. Pointi ya kuzingatia, si discourage biashara ya mtu yoyote, ila hizi ni kwa tafiti zangu, watu wengi wameangukia pua, watu wengi zimewaangusha. Biashara ya kwanza kabisa tunasema ni biashara ya kukopesha. Hii ni biashara kwanza ni nzuri, ni biashara yenye ina wateja wengi, na jinsi Watanzania wanavyopenda kukopa. Hata ukiweka interest kubwa, labda umeweka marejesho labda 80% au 60%, watu watakuja tu kuchukua mkopo. Shida ya biashara hii ni kwenye kulipa marejesho. Hapo ndio shida na mtasumbuana sana. Kwa hiyo unaweza ukaifanya, lakini mimi kama mimi naona ni biashara ambayo ukifanya itakupa hasara, sikushauri sana. Tunisamee ndugu zangu ambao mnafikiria kuja kuanzisha hii biashara, ni biashara nzuri, na ikitokea unahitaji kuifanya basi hakikisha una taarifa sahihi namna ya kuiendesha hii biashara. Biashara namba 2, biashara ya vyakula vibichi. Hii biashara ili uweze kuifanya, kwanza inahitaji soko la uhakika na haraka. Nje na hapo hasara iko nje nje, kwa sababu utakuwa unachukua matunda, unachukua mboga mboga, vyote vinaishia kuoza tu. Mazao ya chakula yanahitaji kuwafikia walaji kwa haraka. Kwa hiyo kuwa makini na weka mifumo yako vizuri, hasara ipo nje nje. Usipokuwa makini, biashara hii utapata hasara. Sio kila mtu atafanikiwa akiamua kufanya biashara. Kwa hiyo uwe makini, ujue taarifa sahihi kuhusu biashara inafanyikaje, ndipo uweze kufanya. Biashara namba 3 ambayo ukianza kufanya itakupa hasara, tunasema ni biashara network marketing. Yaani ile biashara ya kushoto kulia, unalipwa. Sijui mlete mtu, mshirikishe mtu ndio tukulipe. Jamani, hii biashara kwanza ni biashara nzuri sana ukipata kampuni nzuri. Mimi mwenyewe nimeifanya sana. Na pia tambua kitu kimoja, hii biashara ni nyepesi kwa kusimuliwa, lakini ni rahisi sana kupoteza hela. Inahitaji sana nguvu ya ushawishi na uongo mwingi ili uweze kufanikiwa. Ndio maana unakuta kuna wakati unafika hadi serikali inaamua kuingilia kati. Na biashara hii ili uweze kufanikiwa inahitaji ujuzi sana, ujuzi wa kuuza na ushawishi. Ndio maana wachache sana wanapiga hela, ila wengi wamelia na wanaendelea kulizwa. Kwa hiyo kuwa nayo makini sana. Biashara namba 4 ambayo inaweza ikakupatia hasara ukiifanya, biashara ya mabelo ya mtumba. Hapa inatakiwa uwe makini hasa kwenye mambo haya. Jambo la kwanza, watu unaowatumia kuagiza belo. Usije ukauziwa malonyalonya karibia belo nzima, unakuta nguo nzuri nguo mbili tu au nguo moja au hawazipo kabisa. Lakini jambo la pili, mtumba na ubora wake. Kwa hiyo uwe makini sana na ubora wa mtumba ambao unakuwa unataka ufanye biashara. Lakini biashara hii inalipa sana, sema usiingie kichwa kichwa, tafuta wazoefu, vinginevyo utapata hasara. Biashara namba 5, tunasema uwekezaji mtandaoni. Jamani, kuwekeza mtandaoni, mimi tangu 2018 mpaka naongea kwenye hii video ninafanya biashara mtandaoni na inanilipa. Lakini guys, kuwa makini sana. Hii ni sehemu nyingine watu wanalia sana. Watu wanaweka hela kwenye platform mbalimbali, ili kwamba labda pengine unawekeza kiasi fulani ili uweze kupata faida. Kuna platform nyingi sana ambazo siwezi nikazitaja kwa majina, ila nadhani utakuwa unazifahamu. Mwisho wa siku hazifiki popote, haziishi popote pale, unakuta watu hawana ofisi. Lakini pia kuna wale wanao trade online, kuna forex trading, si mambo ya Bitcoin. Jamani, hizi ni biashara nzuri ukiwa una uhakika, lakini inahitaji ujuzi na riski kubwa. Biashara hizi zimeliza watu wengi na mwisho wa siku wameishia kurudi vijijini kulima. Kwa hiyo kuwa makini. Biashara namba 6 ambayo inaweza kuingizia hasara, tunasema kuagiza bidhaa nje. Mfano, kuagiza bidhaa kutoka China, Dubai na sehemu zingine duniani. Hapo usipokuwa makini utakutana na changamoto nyingi. Kwa mfano, kuuziwa mzigo feki, unakuwa na quality mbovu au kutapeliwa kabisa. Kwa hiyo jifunze na kutumia majukwaa yaliyoidhinishwa kuagiza bidhaa zako au tumia mawakala ambao unawafahamu.
Mfano rahisi tu ni mimi kuna mzigo nishawahi kumwagizia mteja, mzigo wa simu kutoka Dubai, pisi 20, tena vitochi tu. Sasa zile simu nimezipokea, mwisho wa siku kumbe zile simu hazisomi mtandao kwenye nchi yangu. Maana yule mteja niliyemuuzia kila akiwauzia wateja wake wakichomeka line hakuna kitu kinachosoma. Unaona? Yule jamaa lawama zote zinarudi kwangu. Sasa nitafanyaje? Nitarudisha mzigo Dubai, nitafanyaje? Sema cha kushukuru nilikuwa na uzoefu na industry ya uagizaji na ninafahamiana na watu, ndio nikampata jamaa mmoja mtaalamu wa mambo ya cash care haya, akanisaidia kwa unlock zile simu, ndio ikawa pona ponangu. Lakini vinginevyo nakuwa nimemuingiza mtu hasara, mwisho wa siku tunafikishana sehemu pabaya. Biashara namba 7, hebu iandike wewe chini hapo kwenye komenti. Na mimi nijifunze kutoka kwako. Biashara namba 7 unadhani ni ipi ambayo ukiifanya ina hatari ya kukupatia hasara? Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.